Mambo yanazidi kumwendea vibaya Nandy baada ya msanii Selemani Musa Simba maarufu kama Tonge Nyama kumpiga copyright strike kupitia YouTube, na hapa nazungumzia copyright strike kwenye ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Tonge Nyama. Nakumbuka hapo nyuma siku kadhaa zilizopita nilikuwa nakwambia kuhusiana na msanii huyu Tonge Nyama ambaye ni mratibu wa matukio ambaye na ni msanii pia, alikuwa anadai fidia shilingi milioni 200 kutoka kwa Nandy pamoja na Kiredio kwa kutumia idea ya ngoma yake ya Tonge Nyama, ambayo anasema kwamba hiyo ni tutasema kwamba nembo yake ya kibiashara ambayo hajaidhinisha mtu yote kuitumia. Sasa baada ya hapo bana, Tonge Nyama alisema kwamba aliachia mwanasheria wake aweze kupush na kuhakikisha kabisa kwamba anazungumza na usimamizi wa Nandy ili aweze kuyamaliza. Sasa kutoka hapo bana, mambo yamekuwa kimya. Tonge Nyama pamoja na Nandy hawajakuwa wakifunguka kuhusiana na nini ambacho kinafanyika. Sasa jana bana, Nandy ameweza kupata copyright strike kwenye ngoma yake ambayo inajulikana kama Tonge Nyama, kitu ambacho kimeonekana kumsikitisha pakubwa sana, na akaamua kuja kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa ameweka caption fulani hivi ndefu ambayo inaonyesha kabisa kwamba kasikitishwa na hichi ambacho Tonge Nyama kakifanya, sababu copyright strike inaonyesha kabisa kwamba aliyofanya hivyo alikuwa ni Tonge Nyama. Sasa copyright strike kwa watu ambao hawajui bana, ni pale unapopata kazi yako inaweza inaondolewa kwenye mtandao YouTube, kwa maana kwamba kuna mtu mwingine ambaye anadai kwamba hakimiliki ya kazi hiyo ni ya kwake. Sasa au sio bana? Sasa kwa wanachokifanyanga YouTube bana, ni wanaondoa video hiyo ili muweze kumaliza mgogoro wenu, alafu baada ya hapo huyo ambaye alikupiga copyright strike anaweza basi akareverse maneno, alafu wimbo wako ama kazi yako ama chochote ambacho ulikuwa umekeka kwenye YouTube yako kikarudishwa. Sasa Nandy bana alikuwa ameshare Instagram ya kwake, akawa ameweka caption ambayo ilisomeka kwamba bro, na hapa kama alikuwa na muaddress moja kwa moja huyu Tonge Nyama, akaandika hivi: bro, unaandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama wako sahihi ama kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini mwelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalolisema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama mtu mwingine, kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka kuizima sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hakutaka ama hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui hata kama unaelewa da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. Ujumbe huu hapa bana ni Nandy alikuwa ameandika moja kwa moja kwenda kwa bwana Tonge Nyama. Hapa anajaribu kujieleza, anasema kwamba alichokijua yeye ni kwamba video ambayo alikuwa ameitumia yeye pamoja na Kiredio ambayo alikuwa na watoto pale ndani kwenye background bana, kulikuwa na nyimbo ya Tonge Nyama, lakini sasa hapa kwenye kutumia tu neno Tonge Nyama bana, Tonge Nyama mwenyewe ambaye ni mmiliki wa nembo hiyo bana, akawa amemind, si ndio mwenye chata yenyewe. Sasa yeye akawa amemind kabisa. Sasa akasema kwamba kwa maana hiyo yeye anahitaji kulipwa fidia yake. Na anasema kwamba amekuwa kimya kumruhusu yeye pamoja na lawyers, yani ama mwanasheria yake aweze kumalizana, lakini kwa hapa ilikofikia, naye anasema kabisa kwamba ni vita vya wanasheria sasa, kwa maana kwamba mwanasheria wa Tonge Nyama na mwanasheria wa Nandy pia wamenyana, alafu mwisho wa siku tuone nani ambaye atakuwa yuko sahihi.